Washikadau Pwani wanataka kuhusishwa kwa jamii katika kubuniwa kwa sera za kulinda kasa ambaye ana manufaa kwa bioanuwai ya baharini na nchi kavu, huku shirika la Diani Turtle Watch likijitosa katika uhifadhi wa kasa na kuelimisha jamii kuhusu haja ya uhifadhi huu. Amina Chombo wa VOA anaarifu.
Pwani ya Kenya ni nyumbani kwa aina tano ya kasa kati ya saba wanaopatikana duniani. Kasa ni kati ya viumbe wa bahari wanaolindwa na kuenziwa. Hata hivyo, kasa wanaendelea kupotea huku kukiwa na wasiwasi kuwa viumbe hawa wa baharini watapotezwa kabisa katika uso wa dunia kutokana na ujangili, uvuvi haramu na shughuli za kibinadamu. Ufukwe wa kisiwa cha Funzi ni mojawapo ya maeneo hatari kwa uhai wa kasa licha ya kuwa sehemu bora zaidi ya kasa kutaga mayai. Mwaka huu pekee kasa watano walipatikana ufukweni wamekufa huku watatu wakiangamia kutokana na wawindaji haramu. Bakari Zonga ni mkazi wa kisiwa cha Funzi ambaye amejitolea kulinda viumbe hawa. Anasema sio rahisi kulinda kasa kutokana na uwindaji haramu, huku kuna wale wanaoamini kuwa kasa ni chakula.
Maisha yangu wakati mwingine yako hatarini, haswa kwa hawa poachers, kwa sababu ikiwa mimi nitakuja pengine nimuone kasa pale na poacher yuko hapa hapa tayari, sasa lazima tung'ang'ane hapa. Yeye anataka amuue, mimi sitaki. Anataka yeye amchinje, mimi sitaki. Sasa hapo ni lazima mgongano uweko tayari, na pengine hata hivyo tukifika nyumbani pia mtu kama huyu hataki kusalimiana na mimi pia hataki. Sasa kwa hivyo hii ni kazi ambayo ya kujitolea na inataka moyo kweli kweli.
Usemi wa mzee Bakari unadhihirika wazi kutokana na mabaki mengi ya kasa katika vichaka kando kando ya bahari Hindi. Dhihirisho la uwindaji haramu, uchukuzi wa maboti ya mwendokasi au michezo pia ni hatari kwa maisha ya kasa. Neville Agesa, mkurugenzi wa shirika la kimataifa la Africa Climate and Environment Foundation, anasema sera zilizopo hazitoshi kumlinda kiumbe huyu aliye katika hatari ya kuangamia.
So tukicombine efforts, tukimake laws, tukimake bylaws zenye zina support biodiversity conservation, then takuwa na at least umuhimu katika uhifadhi wa kasa. Pia wanaotengeneza filamu pia itakuwa muhimu waje kule mashinani wakaungane na wanaofanya kazi, ndio wakapate the right information kuliko kutoa tu information from above. Mwishowe information hiyo inakuwa like haina uzito, but wakikuja chini kwenye ground na kupata information kama hizi inaweza saidia kupush pia policy makers kufanya good policies zenye zinaweza saidia to make a change.
Kando na mashirika mengi yanayoshughulikia uhifadhi wa kasa, shirika la Diani Turtle Watch kwa ushirikiano na jamii wanahifadhi mayai ya kasa yanayookotwa ufukweni kwenye viota maalum mpaka wanapototoa. Walianza shughuli ya kuelimisha jamii na uhifadhi mwaka 2012.
Kuna mambo ama kuna projects hapa na pale tunafanya, tukianzia kwanza, ya kwanza ni kabisa ni education and awareness. Pili, pia tunakuwa na hiyo the same location ni information center. Pili tuna no, ya tatu tunasaidiana na wao ambao wana own hizi beachfront ku set aside areas kama relocation site, nest relocation site ambapo tunahamisha hizi viota na vikalindwa mpaka ambapo wakati hizo mayai zinagua na watoto wanatoka wanaingia baharini.
Hapa Diani kuna viota vya kasa ambako wamehifadhi hadi kuangua kasa zaidi ya 1,000 ambapo waliachiliwa baharini. Katika shughuli hii, hoteli za kitalii zinashirikiana na wanakijiji kwa kutenga sehemu maalum kuhifadhi mayai. Mzee Dio Wambua, mwanajamii anayejitolea kulinda mayai ya kasa, anasema jamii haifaidi licha ya juhudi zao za kuhifadhi viumbe muhimu.
Manake sisi tunajaribu kuwaokoa hii kiumbe, at least tupate udhamini. Manake sisi huku chini kweli tunaumia. Manake hii kiumbe kikipotea, unajua kuna viumbe vingine zilipotea, sasa hii tunaangalia kwenye sinema eh? Sasa hii kiumbe kikipotea pia watoto wetu wajukuu wetu watakuja kuona kwenye sinema.
Licha ya sheria kali dhidi ya wawindaji haramu wa mnyama kasa, Wanamazingira wanasisitiza umuhimu wa wanajamii kuhusishwa moja kwa moja katika meza ya utengenezaji wa sera wa kumhifadhi na kumlinda kasa ambaye ana umuhimu mkubwa katika bayoanuai ya baharini na nchi kavu. Amina Chombo, VOA, Kisiwani Funzi, Kwale.